Ebana, ni aje, it's a girl here The Chilk, na hii ni PMTV Updates. Nataka nikupe habari ambayo bado hujapewa wewe, na story ambayo iko kwenye headline sasa hivi inayojiri huko town. Naweza nikakwambia kwamba kama ulikuwa ufahamu ni kuhusiana na Sean Paul.
When I say take them, you say higher. Take them higher. Take them.
Msanii kutoka Jamaica alikuja mwaka huu tarehe 30 Novemba kuja kuperform kabisa. Performance ilikuwa kali na ya kibabe, na wadhamini wa show walikuwa ni Crystal Light, walikuwa wakisimamia mchongo mzima. Na wakati ana perform katika performance yake, na miongoni mwa nyimbo ambao mashabiki walitaka irudie mara kwa mara ni Rockabye. Na yeye pia Sean Paul alisema ya kwamba na nukuu, wakati alikuwa kwenye stage, hakutegemea mashabiki wa Kitanzania walivyoweza kumpokea kwa ukubwa kiasi hicho, kwa sababu alitegemea labda ingekuwa tu ni ya kawaida ni, lakini wakati anaimba watu wamekuwa wakimuitikia na watu wakiwa wakimpa ushirikiano mkubwa zaidi, na kitu ambacho yeye mwenyewe anasema aku expect, anasema kwamba alikuwa very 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 happy. So na kingine ya kwamba hii ni mara yake ya pili tangia atue hapa Bongo miaka 20 ya nyuma huko ilikuwa imepita, na anasema kwamba hii ndio the best show ambayo ameifanya hapa Tanzania. Lakini cha ajabu ni kwamba kuna media ambayo ilimfanyia exclusive interview wakati anatua pale airport kumuuliza swali fulani hivi la kimbea mbea kwamba je, unamfahamu msanii Diamond ambaye yuko hapa Tanzania, artist wa Tanzania ambaye anaifanya best zaidi? Akasema hamfahamu wala hamtambui. Akaulizwa pia na Alikiba, naye akajibu the same thing. Watu wakawa wako surprise sana na majibu ambayo Sean Paul alikuwa ameyatoa. Kiukweli hii imekuwa ni hot sana huko town, watu wamekuwa very surprised. Inakuwaje yani msanii wetu sisi hafahamiki, na sisi tunajua kwamba msanii wetu huko nje ana perform sana na watu wengi wana vibe naye, na sio tu Diamond, hata pia Alikiba. Cha ajabu ni kwamba naye pia hamfahamu. Kwa hiyo watu wamekuwa wakicomment sana kwamba inakuwaje, inakuwaje. Hata mi pia nilikuwa very surprised. Oh, inakuwaje hili swala? Lakini akanukuu na kusema Sean Paul kwamba yuko tayari ikitokea akikutanishwa nao kuweza kufanya nao kazi, kwa sababu anataka kuweza kupata experience zaidi na muziki wa Kitanzania. So jamani, tusimuelewe vibaya, pengine hawafahamu, unajua tena mambo ni mengi hapa mjini. Lakini pia sio Sean Paul tu peke yake ambaye aliperform ule usiku. Alikuwepo Alikiba, alikuwepo Joh Makini, alikuwepo Jaiva, alikuwepo Nandy, alikuwepo Mimi Mars. Unajua show ilikuwa ya kibabe sana, afu show ilikuwa kali kinoma. Sema nini? Mule ndani bwana, dada yetu Nandy alikuwa kavaa vazi fulani hivi, watu walisema mbona ili vazi kama kidogo limekaa hatuelewi, maana limekaa upande fulani huko kama inaonyesha maumbile ya ndani. Alafu Nandy kikishapu kakitoa wapi? So mimi hizo ni comment za mashabiki ambapo Nandy alikuwa on stage akiwa akiperform. Lakini kitu kingine ambacho ulikuwa ukijui ile siku bwana, Mimi Mars alimsurprise Alikiba pale stejini, alikuja na keki. Tuliona juzi kati hapo aliposti King Kiba kwenye posti zake huko kwamba ilikuwa ni kumbukumbu yake ya kuzaliwa. Cha ajabu ni kwamba kwa nini Mimi Mars peke yake aje na keki na in front za mashabiki kuja pale kushirikia siku ya kuzaliwa ya Alikiba? Kwa nini wasanii wengine hatukuweza kuwaona pale? Kama kulikuwa kuna kina Joh Makini, kulikuwa kuna Nandy, kulikuwa na kina Jaiva, lakini pia msanii Bang kutoka Kenya kwenye kundi la Sauti Sol naye pia alikuwepo kwenye performance, ila alikuja late sana, kitu ambacho mashabiki wengi hawakupendezewa. Walitegemea kwamba wangemuona mapema amekuja, kwa sababu watu wengi pia walikuwa na vibe naye. Hayo si ya kwangu, ni comments za mashabiki ambazo walienda kwenye comments kule kwenye page ambazo waliposti. Lakini nachotaka kukwambia kwamba ili uweze kupata update nyingi zaidi, basi hakikisha umetufollow kule YouTube, ukaandika pale PMTV2, au pia bonyeza alama kengele ili pale tu tunapotuma video zetu uweze kuwa mtu wa kwanza kabisa kuweza kupata video zetu. Nataka nikupe habari ambayo bado hujapata. Utaipata wapi? Ni PMTV2 peke yake.